Buchosa ni tajiri. Buchosa ina kila kitu. Hatuwezi kuendelea kuishi namna hii. Ni lazima Buchosa iongoze. Bulyaheke oye! Nataka tukubaliane kuleta maendeleo yetu. Mlikuwa na shule yenu hapa mnajenga, ni Mandela. Inaitwaje ile shule? Mbugani. Nilipokuja mara ya mwisho, mimi na mwenyekiti tukapandisha kwenda kwenye ile shule, si ndio? Nikakuta mmejenga madarasa 8. Madarasa mangapi? Kwa nguvu zenu za mtu mwingine. Tuongee, ni zenu za mtu mwingine. Mmejenga nyinyi, hamjajenga nyinyi? Mmejenga nyinyi madarasa mangapi? Kwa kujitolea pesa mfukoni, kwa kusomba mawe, mnanielewa? Mnateseka kwa sababu mna uchungu na elimu ya watoto wenu. Nawapongeza sana, jipigeni makofi. Nilimwambia mwenyekiti, mmejenga madarasa 8 kwa gharama zenu nyinyi wenyewe. Mimi nitakuja kuiezeka hii shule. Kwenye hiyo shule mimi nimeleta milioni 11. Milioni 10 na ngapi? 11 ili tuiezeke shule yetu ikamilike, watoto waanze kusoma. Bulyaheke oye! Bulyaheke oye! Malengo yetu sisi ni kuleta maendeleo, na maendeleo yanaanza na elimu kwa watoto wetu. Watoto wetu wapate elimu bora ili mwisho wa siku maendeleo yetu yaje. Nimeleta pale milioni 11. Hapo kwenye shule ya Bulyaheke kuna pesa nyingine tumeleta pale. Diwani, nafahamu ni kiasi gani tumeleta pale? Milioni ngapi? Mandela milioni 10 na ngapi?
12.
Tumeelewana ndugu zangu? Soswa
Sasa tuna milioni 50.
tunaelewana? Haya mambo yote tunayafanya kwa sababu tunataka tulete maendeleo. Lakini maendeleo hayaletwi na mtu huyu
Moja.
Sababu ya mimi kuja hapa ni kuwaomba na nyinyi sasa mniunge nini?
Kono.
Kwa hiyo mkiomba kuchangia, changieni. Mkiomba kujitolea vijana kwenda kuponda mawe, nendeni mkaponde nini? Mawe. Unaoyafanya hayo ni kwa faida yako wewe na watoto wetu na watu watakao kuja. Hizi shule tunazojenga hizi tutaziacha, hakuna atakayeondoka nazo. Kwa hiyo mimi wazazi wangu nimekuja hapa kuwaomba mniunge mkono. Niungeni mkono mimi, niungeni mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi, muungeni mkono rais wetu John Pombe Magufuli. Ndani ya siku 120 serikali imeweka hapa milioni 257. Hivi mliwahi kuona jambo la namna hii? Tuambiane tu ukweli. Siku 120 mmetoa milioni 250 na ngapi? Na saba. Wana Bulyaheke mnapendwa, hamjui tu. Tamaa ya moyo wangu mimi ndugu yenu ni kuona Bulyaheke inapiga hatua, ni kuona Buchosa inapiga hatua. Buchosa iko nyuma. Mambo ya mimi kupigania mimi niachieni mimi. Barabara hamna la kufanya, si ndio? Barabara nyinyi mnaiweza mwiwezi? Niachieni mimi. Yale ya kufanya mimi niachieni mimi. Hatuwezi kuwa na barabara mbovu hivi. Unasafiri unakwamia njiani, unageuka, unafanya nini? Hatuwezi. Haya ndio mambo ambayo mimi naenda kupambana na serikali kuhakikisha kwamba barabara zinarekebishwa. Haya mambo ya kutengeneza barabara chini ya kiwango hatutaki. Serikali inaleta pesa, alafu wao wanatengeneza barabara chini ya nini? Hatutaki. Tunataka barabara bora kama sehemu nyingine. Wasitufanye wajinga, tuna akili timamu. Nataka niwaambie swala la barabara niachieni mimi. Iko siku mtaona barabara hii inapitika vizuri kabisa. Naomba mnipe muda. Kimedhamiria kuweka maendeleo kwa wananchi wake. Barabara ya lami ya kutoka Nyamazugo kuja mpaka Nkome tayari imekwisha ingia kwa utaratibu wa kuanza kujenga. Muda sio mrefu mtaona barabara inaanza kutengenezwa. Rais alitoa ahadi Taarifa nilizonazo ni kwamba tayari barabara ile imeshatangazwa, mkandarasi anatafutwa. Hayo ndio mambo yatakayofanyika. Buchosa yenye lami inawezekana, haiwezekani, haiwezekani. Ninachohubiri hapa mimi leo nahubiri umoja, tushikamane, tuwe kitu gani? Umoja. Tushikamane pamoja, tupambane pamoja, tubadilishe Buchosa yetu. Nimechoka mimi kuona watoto wanasoma shule hazina walimu. Nimechoka kuona watoto 200 wanasoma kwenye darasa moja. Nimechoka kuona zahanati hazina dawa. Nimechoka kuona akina mama wajawazito wanakufa wakati wa kujifungua. Nimechoka. Ni wakati wa kubadilisha Buchosa yetu.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita. Sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani una kila sababu ya kupumzika Chato Beach Resort kwa kuwa usafiri wa kuja na kuingia Chato ni wa uhakika. Kwa safari za ndege za Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Na sasa tutakusaidia kupanga safari za kitalii Burigi na Rubondo. Karibu. Hapa ndiyo Chato Beach Resort, upepo wa Ziwa Victoria unapovuma. Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.